Zaidi. Siku moja baada ya mauaji ya mwanafunzi wa kidato cha pili jijini Kisumu aliyeripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi, bado hamna mshukiwa aliyetiwa mbaroni. Hili limechangia mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kujitokeza na kuelezea kutoridhishwa kwao na namna uchunguzi wa mauaji hayo unavyojikokota. Taarifa za mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA kuhusu tukio hilo ni kwamba uchunguzi umeanzishwa kwa kurekodi ushahidi kutoka kwa umma na kwa maafisa wa polisi kabla ya kupendekeza kufunguliwa kwa mashtaka na mkurugenzi wa mashtaka ya umma. Bramwell Bwire anaarifu zaidi.
Huku familia ya Jacinta Achieng, msichana wa kidato cha pili aliyepigwa risasi na kuuawa jijini Kisumu, ikiendelea kumwomboleza mpendwa wao, bado hakuna mshukiwa aliyetiwa mbaroni kufuatia tukio hilo. Mauaji hayo yanadaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi, hivyo kuashiria kuwa mamlaka huru ya kusimamia utendakazi wa polisi IPOA itaendesha uchunguzi kufuatia mauaji hayo. Ujumbe wa IPOA kwa vyombo vya habari unasema kwamba tayari wameandikisha ushahidi kutoka upande wa umma na wa polisi. Pindi tu watakapomaliza uchunguzi wao, watampendekezea mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuanzisha kesi. Hata hivyo, jijini Kisumu, mashirika ya kutetea haki za binadamu yamejitokeza na kushutumu kile wanachokidai ni kuzembea na kujikokota kwa ofisi husika katika kesi hiyo.
We have been following up on this matter, and IPOA today promised us that they'll give us an update of how far they have gone with the investigation. And we have also been following up with the police commander with regards to what he promised us that the suspects will be arraigned in court. We are shocked that the suspects who are police officers are still meandering around, and this is not in the interest of justice. We are also concerned that IPOA, whom we have helped by a greater deal to help them identify victims and witnesses, are not dealing with this issue with the vigor, with the courage, and with all that is needed.
Tume ya Taifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR imesikitikia ongezeko la mauaji ya wananchi mikononi mwa maafisa wa usalama, haswa baada ya visa vitatu kuripotiwa kati ya tarehe 3 na tarehe 9 ndani ya juma moja tu. Visa hivyo ni viwili kutoka kaunti ya Wajir na hiki cha jana jijini Kisumu. Na kati ya mapendekezo ya KNCHR kwa IPOA ni kuwa kufanyika uchunguzi wa haki na ambao hautaegemea upande wowote, kuandaliwa kwa mafunzo zaidi kwa maafisa wa usalama kuhusu haki za binadamu na matumizi ya nguvu kupita kiasi, haswa wakati wa maandamano ya amani, na kubuniwe mbinu za kutoa lalama kila wakati kunaposhuhudiwa waathiriwa wa matumizi ya nguvu ya kupita kiasi na maafisa wa usalama. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.